أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na mwalimu wetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea tena na darsa zetu katika kitabu chetu maalumu cha Al-Matjaru Rabih, kitabu ambacho muallifuha amejishughulisha sana na kujilazimisha kutukusanyia aya na hadithi zinazoelezea fadhila mbalimbali ambazo Muislamu anapofanya amali hizo na matendo hayo Mwenyezi Mungu humpa thawabu, na kwa maana hiyo ndiyo akakiita Al-Matjaru Rabih. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kitabu hiki, tuko katika abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, milango itakayoelezea suala zima la adab. Adab ni kitu kinachoambatana kabisa na husnul khuluqi, lakini vile vile milango tunayoendelea nayo inazungumzia masala ya zuhudi. Lugha tuliyoipokea kutoka kwa mabwana zetu, zuhudi maana yake ni kuipa mgongo dunia, si kwa maana usioe, si kwa maana usijenge, si kwa maana uache kufanya kazi, lakini akili yako na fikra zako na mawazo yako usiyazamishe katika dunia, bali unatakiwa kuiangalia akhira yako katika kila unalolifanya. Wa ghairiha, na mambo mengine yanayofanana na haya ndiyo shekhe atatutajia katika milango tuliyokuwa nayo. Hivyo leo kwa fadhila zake Allah subhana, tutaanza na mlango ulio na anwani inayosema thawabu man i'tazala dhalamata, thawabu anazozipata Muislamu kwa kujitenga na kujiweka mbali na madhalim, kujitenga na kujiweka mbali na madhalim na kuto kushirikiana na madhalim. Alafu falam yusaddiquhum bikidhbihim, kujitenga kwake mbali na kujiweka kwake mbali, ikawa hawasadikishi hao madhalama uongo wao. Walam yuinuhum, na ikawa yeye hatoi mchango na msaada ala dhulmihim, katika kufanikisha dhulma zao. Mlango wetu ambao tunaousoma, ningeliomba wanadarsa wenzangu tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuufahamu. Suala sio kujua tafsiri, Inawezekana tafsiri sote tunaweza tukawa tunazijua hadithi zilizoletwa katika mlango huo, lakini kufahamu maana iliyokusudiwa katika hadithi hizo. Hawa madhalama ni akina nani? Kutokuamini uongo wao, kwa nini umeitwa uongo? Kutokuwasaidia madhalama. Haya yote Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe tuweze kuyafahamu. Hadithi yetu ya kwanza katika mlango huu, an Ka'b ibn Ujrata radhiyallahu anhu qal, anasema kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alitoka kwetu sisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yawezekana alikuwa nyumbani kwake, yawezekana alikuwa sehemu fulani, akatoka kutoka sehemu hiyo Bwana Mtume akaja walipokuwapo maswahaba zake, akiwamo na Bwana Ka'b ibn Ujrata. Wa nahanu tisa, hapo alipokuja Bwana Mtume ilikuwa sote tuliokuwapo ni watu tisa, na hawa tisa kwa hisabu ya Kiarabu wanahesabiwa khamsatun wa arbaatun, watu watano na watu wanne. Ahadul adadaini ni moja ya idadi mbili minal arabi, wal akhar, na hii hisabu ya kusema tisa minal ajam, hii wanahesabu wasiokuwa Waarabu. Alipokuja Bwana Mtume katika hadhara yetu, bila shaka kuna mengi hapo yameondoshwa, ima alitusalimia au tulimsalimia, akapokea salamu yetu, tukawa tuna mazungumzo naye mawili matatu, alafu faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, isma'u, sikilizeni. Isma'u, anawambia maswahaba. Bila shaka maswahaba ridwanullahi alaihim ajmaina wanaijua kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana, kauli inayosema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahari ba'dhikum liba'dhin. Aya hiyo inaendelea mpaka mwisho. Kwa maana hiyo, maswahaba wanapozungumza na Bwana Mtume walikuwa wanazungumza na nani? Wanajua. Sasa suala hili Mtume anawaambia isma'u, maana yake anawataka maswahaba waache yao yote, waondoke katika fikra zao, wakusudie kumsikiliza Bwana Mtume, anataka kuzungumza nao neno la maana. Kwa hivyo maneno haya haya aliyowaambia hawa maswahaba tisa, ndiyo leo Bwana Mtume anataka kuzungumza na wapenzi wake waliomo katika Masjidu Taqwa. Anajitokeza Bwana Mtume mbele yetu, tunamsalimia Bwana Mtume, anapokea salamu yetu, tunazungumza naye, alafu anatwambia Bwana Mtume, isma'u, sasa sikilizeni. Mtume sallallahu alayhi wasallama anakwambieni sasa sikilizeni. Hal sami'tum, je, mmesikia? Annahu sayakunu ba'di umarau, hizi habari mnazo Kwamba baada ya kuondoka mimi huko usoni mnakoelekea watakuja kuwapo viongozi. Hii taarifa nyinyi mnayo? Anazungumza Bwana Mtume, anazungumza na maswahaba zake. Maswahaba zake ameanza kwa kuambia isma'u, sikilizeni kwa makini, hudhurieni katika muhadhara wangu, nifahamuni ninachotaka kusema. Hal sami'tum, je, nyinyi mmesikia? Annahu sayakunu ba'di umarau, ya kwamba baada ya kuondoka mimi watakuja kuwapo viongozi, watakuja kuwapo viongozi. Hao viongozi watakao kuja kuwapo, faman dakhala alaihim, atakayejipendekeza kwa viongozi hao, ikawa kiguu na njia kwenda kwao, fasaddaqahum bikadhibihim, alafu huyo mtu akawa anawasadikisha na kuwaamini uongo wa viongozi hao, wa aanahum, alafu huyo mtu akawasaidia viongozi hao, ala dhulmihim, juu ya dhulma watakazokuwa nazo viongozi hao, falaisa minni, huyo mtu si katika mimi. Hadithi naomba ifahamike vizuri, tafsiri iko wazi, lakini maana na uzito wake. Mtume baada ya kuzungumza na maswahaba zake aliwaambia, ismau, nataka musikilize kwa makini. Hal sami'tum, neno hili la istifham anawataka hawa anaozungumza nao wazidi kukaa vizuri, kwani Bwana Mtume anataka kutwambia nini? Hal sami'tum, je, mmesikia? Annahu, ni kwamba sayakunu baadi, watakuja kutokea baada yangu, watakuja kuwapo baada yangu, umarau, viongozi, watakuja kuwapo viongozi. Hawa viongozi anaowazungumza Bwana Mtume ni viongozi madhalimu, ni viongozi waongo, ni viongozi wasiokuwa na nia njema kwa watu. Sasa hawa ndiyo Mtume anaowazungumza. Faman dakhala alaihim, atakayeingia kwa viongozi hawa, fasaddaqahum, akawa anawasadikisha, akawa anawaamini, bikadhibihim, uongo wao watakaokuwa wanauongopa, alafu waaanahum, hao watu hao wakatoa msaada kuwafanikisha viongozi hao madhalim waweze kufanikiwa ala dhulmihim, katika kufanikisha dhulma zao. Yoyote atakayechangia kumsaidia kiongozi huyo kufanikisha dhulma yake anayokusudia na akamswadikisha uongo anaouzungumza yeye akauamini na wakati mwingine na kuueleza kwa wengine, Mtume anasema huyo mtu falaisa minni, hayuko pamoja na mimi, si katika mimi huyo, si katika wafuasi wangu. Bwana Mtume hamtaki mtu huyo. Falaisa minni, yeye hayuko pamoja na mimi, walastu minhu, na mimi siko pamoja na yeye. Haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naomba uyafahamu. Walaisa biwaridin, na huyo mtu hatokuja kunywa maji. Biwaridin alayya ala alhaudhi, hatokuja kwangu mimi kunywa maji katika ile haudhi ya Bwana Mtume siku ya Kiyama, hodhi ambayo atakayekunywa katika hodhi hiyo hatoona kiu milele. Haudhi ya Bwana Mtume Huyu ambaye amejipendekeza kwa viongozi hao, akaswadikisha uongo wao, akatoa mchango kusaidia dhulma zao katika kufanikisha kufika katika nafasi hiyo ya uongozi, au dhulma zao katika kufanikisha jambo lolote analolitaka yule kiongozi dhalim, yeye akatoa msaada. Huyo mtu Mtume anasema hayuko pamoja naye, wala huyo mtu hayuko pamoja na Bwana Mtume. Na siku ya Kiyama katika haudhi ya Bwana Mtume hatokunywa maji hayo, maji matamu, maji ambayo ukishakunywa hakuna tena kurejelewa na kiu. Badala yake ukiwa unakunywa maji utakuwa unakunywa kwa ile maana ya kustarehe na kuburudika. Tayib, rawahu an-Nasai wa Tirmidhi wa qala, Imamu Tirmidhi anasema hadithun hasanun sahihun. Sasa hii hadithi ifahamike maana yake, tunachotaka ifahamike maana yake, tafsiri yake iko wazi, maana yake kila mmoja aifahamu mwenyewe, namna gani kumsadikisha kiongozi dhalim, namna gani kumsaidia kiongozi dhalim afanikiwe katika kufika katika nafasi yake ya madaraka, na namna gani kumsadikisha kwake. Kila mmoja atakwenda kutafuta mafuhumu yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mafuhumu yake ni magumu na mazito, lakini Bwana Mtume amesema hivyo. Tumefahamiana? Tatizo siyo tafsiri. Idha jaa nasrullahi wal fathu, maswahaba wote walijua tafsiri yake, lakini Sayyidina Omar alipowakusanya maswahaba alitaka maana iliyokusudiwa katika idha jaa nasrullahi wal fathu. Karibu maswahaba wote hawakuweza kupata mafanikio. Ibnu Abbas ndiyo aliyokuja kusema maana iliyokusudiwa katika sura hii kwamba ilikuwa inatoa taarifa maisha na uhai wa Bwana Mtume katika dunia umemaliza, kwa sababu majukumu aliyopelekewa ameyakamilisha, na kwa maana hiyo anachotakiwa sasa kujiandaa na safari ya akhera. Kwa hivyo mafuhumu, hadithi ni sahihi. Hadithi ya pili, naam. Tayib, hadithi inaendelea, waman lam yadkhul alaihim, na mtu ambaye hakujipendekeza na viongozi hao. Kuna watu hutafuta kujipendekeza, mara apeleke jogoo, mara apeleke nazi, mara apeleke madafu. Hatuzungumzi sehemu gani ya kiongozi huyu, tunawazungumza viongozi aliyowazungumza Bwana Mtume watakaokuja akhiru zamani. Weka mstari hapo eh? Hatuzungumzi Tanzania wala hatuzungumzi Burundi wala hatuzungumzi Nigeria wala hatuzungumzi Saudia. Tunazungumza Bwana Mtume aliwakusanya hawa maswahaba wake, akawataka wamsikilize, akawauliza, mmesikia? Mmesikia kwamba watakuja viongozi. Kwa hivyo tukizungumza viongozi, si kwamba mtu ampeleke kiongozi wa mahala fulani. Mtume hakumtaja kiongozi wa Saudia wala hakumtaja wa Iraki wala hakumtaja wa Yaman, amemtaja kiongozi.
Na wala watu wenyewe wenye kupeleka nazi, tumezungumza nazi ni katika lugha tu ya kutaka kufahamu, si kwa maana kwa kuwa nazi iko India na iko Tanzania tumezikusudia nazi za kweli. Kuna watu hujipendekeza kwa namna yoyote ile ili awe karibu na huyo ambaye mwenyewe anahisi atafanikiwa akiwa karibu naye. Ndiyo Mtume anasema mimi siko pamoja naye na yeye hayuko pamoja na mimi. Mtu gani huyo? Man dakhala alaihim, ni mtu atakao kwenda kwa viongozi hao madhalim, fasaddaqahum bikadhibihim, alafu akawasadikisha kwa ule uongo wao, wa aanahum, alafu wakatoa msaada hao watu, ala dhulmihim, katika kufanikisha dhulma za hao viongozi watakaokuwapo wakati huo. Dhulma katika kuchukua nafasi zenyewe, dhulma katika kuwaongoza wale wanaowaongoza. Bwana Mtume sallam anasema yoyote atakayesaidia, falaisa minni walastu minhu walaisa biwaridin alayya alhaudha, hatokuja kuchota mbele yangu katika hodhi yangu. Tunasema haudhi hiyo ya Bwana Mtume, atakayekunywa maji hatopata kiu milele na milele. Waman lam yadkhulu alaihim, na mtu ambaye hatojipendekeza kwao akawa anashughulika na mambo yake, mambo ya viongozi hao madhalimu akayaweka kando, akasema hayamuhusu. Walam yu'in ala dhulmihim, wala hakutoa msaada katika kufanikisha dhulma zao. Ndio mani itazala hiyo, Mani itazala dhalamata falam yusaddiquhum bikadhibihim walam yu'inuhum ala dhulmihim, ndio walam yu'inuhum ala dhulmihim walam yusaddiquhum bikadhibihim, na ikawa hakuwasadikisha uongo wao viongozi hao, fahuwa minni, huyo ndiyo yuko pamoja na mimi, wa ana minhu, na mimi niko pamoja na huyo, wa huwa waridun alayya alhaudha, na huyo siku ya Kiyama atakuja kuchota kwangu katika haudhi yangu, atachota anywe maji katika haudhi hiyo. Tumefahamiana. Hadithi haikuja kuwataja hao viongozi watakuwa katika zama gani, lakini Mtume alisema baada ya kuondoka yeye. Hakusema watakuwa Afrika, Ulaya au Marekani, hakusema hivyo, bali Mtume amesema watakuja kuwapo viongozi hao. Kufika katika nafasi za uongozi ni kwa dhulma, ni kwa uongo, ni kwa udanganyifu, na kuna watu wakawa wanajipendekeza kwao na kuwasadikisha viongozi hao kwa uongo wao. Hao wanaojipendekeza tu kwanza hawako pamoja na Mtume. Seuze huyo kiongozi mwenyewe aliyefanya hivyo kwa njia za dhulma, anayewadanganya, anayewaongoza huyu mtu, ikiwa huyu mshabiki tu hayuko pamoja na Bwana Mtume, anayeshabikiwa je? Tumefahamiana vizuri? Hadithi sahihi. Hadithi ya pili, wa an Jabir ibni Abdillahi radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala li Ka'ab ibn Ujrata, alisema kumwambia Bwana Ka'ab. Nini alisema? Alimuombea dua akasema, aadhaka Allahu, Mungu akuhifadhi Ka'ab, Mungu akulinde Ka'ab, Mungu akunusuru Kaab, akunusuru na nini? Min imarati sufahai, kutokana na uongozi wa viongozi masafihi. Akuhifadhi usije ukawa katika zama za viongozi masafihi, viongozi wasiomuogopa Mungu katika kuchukua madaraka, viongozi wasiomuogopa Mungu katika kuwaongoza watu. Na mara nyingi ukichukua kwa kubena, huwezi kuongoza anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi, kwa sababu Mungu hakupi njia. Umefahamu? Tayib, Mtume anamuombea sahaba wake Kaabu ibn Ujrata, anamuombea nini sahaba wake? Aadhaka Allah, akuhifadhi Mola wako Allah, akuhifadhi Allah min imarati sufahai, kutokana na uongozi wa watu masafihi. Qala, Kaabu akamuuliza Bwana Mtume, wama imaratu sufahai, ni upi uongozi wa watu masafihi? Qal, Mtume akamwambia, umaraun, viongozi hao masafihi ni viongozi yakununa baadi, watakuja kuwapo baada yangu mimi. Kwanza, la yahtaduna bihadi, hawaongoki kwa miongozo yangu. Yani uongozi wao uko nje kabisa na miongozo yangu. La yahtaduna bihadi, hawaongoki kwa miongozo yangu. Lakini wala yastannuna bisunnati, wala hawaishi na mafunzo yangu, hawatembei katika suna zangu, hawaniangalii mimi niliwaongoza vipi watu. Wala yastannuna bisunnati, hao ndiyo viongozi Bwana Mtume anawatamka kuwa Mungu akuhifadhi min imarati sufahai. Katika Suratul Baqara kuna aya ya 204 na 206. Allah mtukufu anasema, wa minan nasi, katika hii dunia kuna watu man yuujibuka qauluhu, kuna watu maneno yake akisema yanakupa moyo, unayapenda, yanavutia. Wa minan nasi man yuujibuka qauluhu fil hayati dunya, katika maisha haya ya dunia utaona haya ndiyo maneno mazuri kabisa, lakini maneno hayo ikifika akhira utayaona kumbe yalikuwa maneno mabaya kabisa. Maneno yake anaposema wayushhidu llaha, hana wasiwasi kumuweka shahidi Mwenyezi Mungu. Anaweza akaapa, anaweza kwa kwetu mule kwetu, anaweza akachukua msahafu. Wayushhidu llaha, akamuweka shahidi Mwenyezi Mungu ala ma fi qalbihi, kwamba nayo yasema mdomoni, wallahi ndiyo yaliyomo moyoni. Wa huwa aladdul khisami, Mungu anasema ili hali kumbe mtu huyo ni adui mbaya wa kweli kweli. Wa idha tawalla, anapokengeuka kuondoka hapo alipoyasema maneno hayo na kuwaaminisha watu kwa kumweka shahidi Mungu, saa fil ardhi, anatembea katika nchi, liyufsida fiha, kwa madhumuni ya kufanya fisadi, wayuhulika liyufsida fiha wayuhulika alhartha, anaangamiza mashamba. Kwa leo mashamba hakuna, anaiba pesa za wananchi. Wayuhulika alhartha wannasla, na wanyama anaharibu haribu. Wallahu la yuhibbu alfasad, siku zote Mungu hapendi fisadi.
Sasa wa idha qila lahu, akiambiwa bwana mkubwa we, hivi unavyokwenda sivyo, Mungu hataki, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu. Akhadhatuhu lizzatu, yale madaraka na cheo alichonacho kinamnyanyua kile, kinampa jeuri kile, bil ithmi, anatoka sasa anafanya madhambi zaidi. Wewe uliyemwambia muogope Mungu, huo sio mwenendo mzuri, anakutafuta. Akhadhatuhu lizzatu bil ithmi, Mungu anasema fahasbuhu jahannam, huyu kinachomtosha yeye ni moto wa Jahannam. Wala biisal mihad, na hilo ni godoro baya kabisa ambalo atakalolilalia hiyo siku ya watu kwenda motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake anamwambia Kaabu ibn Ujura, aadhaka Allahu, Mungu akuhifadhi min imarati sufaha, usije ukafika katika zama za kuongozwa na watu masafihi. Qala wama imaratu sufahai, ni upi uongozi wa masafihi? Qala, mtume anajibu, umaraun yakununa baadi, kuna viongozi watakuja baada yangu katika maisha yao na miongozo yao, la yahtaduna bihadi, hawaongoki kwa miongozo niliyokuja nayo. Anayewaongoza watu aweje? Anayewaongoza watu awahukumuje? Anaowaongoza watu ahakikishe haki zao zinapatikanaje? Wao hawatumii miongozo yao. Wala yastannuna bisunnati, wala hawaishi na mwenendo wangu katika nafasi ya uongozi. Sasa faman saddaqahum bikadhibihim, hao ni waongo, na atakayewasadikisha katika uongo wao, wa aanahum, na akawasaidia ala dhulmihim, katika kufanikisha dhulma zao, faulaika laisu minni walastu minhum wala yarduna ala haudhi, hao hawatakuja kunywa maji katika haudhi yangu. Waman lam yusaddiquhum bikadhibihim, na atakayekuwa hakuwasadikisha katika uongo wao, walam yuinuhum ala dhulmihim, hakuwasaidia katika kufanikisha dhulma zao, faulaika minni, viongozi hao watakuwa pamoja na mimi, wa ana minhum, na mimi niko pamoja nao, wasayariduna ala haudhi, na watakuja katika hodhi langu. Ya Kaab, Mtume kama anamuamsha Kaab, maneno makubwa na mazito. Ya Kaab ibn Ujara, ewe Kaab, asiyamu junna, ukitaka kuhifadhika na mengi, kuwa mtu mwenye kupenda kufunga sana, kwa sababu funga ni ngome, funga ni ngome. Hata Mtume alipowaambia vijana kuoa, aliwaambia faida ya ndoa, Aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarji, sio? Ukioa unakuwa na sifa ya kuinamisha macho. Kama hujainamisha macho baada ya kuoa, wewe una maradhi. Lakini ndoa lazima iinamishe macho yako na ihifadhi tupu yako. Mtume akasema, mtu ambaye hatokuwa na uwezo wa kupata mahari na mahala pa kumuweka mke na uwezo wa kumuhudumia, fa alaihi bisaumi, ajilazimishe sana kufunga. Hapo tu ndiyo anaweza akasalimika, asichezewe na sheitani. Funga. Ndiyo Mtume anasema, anamwambia Kaab, Ukitaka hifadhi usimili kwa viongozi wa dunia na tawala zao za kidhulma. Asiyamu junnatun, kimbilia katika funga. Funga itakuhifadhi, utakuwa salama. Wasadakatu, na suala la kutoa sadaka, tutfiul khatia, hili linafuta makosa, linazima makosa. Kama ulikuwa na madhambi, Mungu anakusamehe kwa kutoa sadaka. Wassalatu qurbanun, na swala ni ibada itakayokusogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ibada ambayo mja anakuwa yuko karibu na Mola wake kuliko ibada yoyote. Qurbanun au qala burhanun, swala ni hoja itakayokuja kusimama kukutetea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala kama umeiswali alivyoagiza Allah subhana, swala yenyewe aliyoiagiza Allah itakuwa na uwezo wa kukukataza mambo machafu. Tanha anil fahshai wal munkar. Kwa nini inapata pawa hiyo? Wala dhikrullahi akbar, kwa sababu dhikri ya Mwenyezi Mungu, swala ni jambo kubwa kabisa. Anayeswali kikweli kweli ni lazima aache mambo machafu. Kama hajaacha bado hajaswali. Unadhulumu haki ya mtu, unamnyang'anya mtu haki yake, hali ya kuwa unajua hii haki siyo yangu. Hata kama unajidai unaswali, wewe unaingia msikitini, na kwa kuwa msikitini hakuna tiketi, hakuna atakaye kuzuia. Lakini mbele za Mungu, maadamu unanyang'anya haki za watu, maadamu unachukua wake za watu, maadamu unachukua watoto wa watu, maadamu utakuwa unaongeza sifuri katika ofisi ya watu, elewa wewe swala yako siyo swala aliyoisema Mungu, tanha anil fahshai wal munkar. Na kwa maana hiyo wewe bado hujaswali. Iangalie swala yako mwenyewe. Wewe unaweza ukapata jawabu, nishakuwa nina swali au bado. Kwa hivyo swala ni burhanun, hoja itakayokutetea mbele za Mwenyezi Mungu. Ya Ka'ab ibn Ujrata, ewe Kaabu, annasu ghadiyani, watu wote wanagawika makundi mawili katika dunia, na wote wanatoka asubuhi mapema. Ghadiyani, wanatoka asubuhi mapema. Famubta'un nafsahu, kundi la kwanza kuna wale watu ambao wanatoka wanakwenda kufanya nini? Muamala wa nafsi zao, wanafanya twaa, wanafanya ibada, wanaleta istighfar. Famuutikuha, kwa kufanya hayo mchana wa kutwa anarudi nyumbani hali ya kuwa nafsi yake ameshaiandikia huru na moto wa Jahannam. Huyu ni kundi moja, lakini lile kundi la pili, bai'un nafsahu, anakwenda kufanya muamala wa nafsi yake, lakini anakwenda kuzini, anakwenda kulewa, anakwenda kutukana, anakwenda kupiga kwa njia za dhulma. Famubiquha, huyo anarudi jioni hali ya kuwa ameshaiangamiza nafsi yake. Chunga kila asubuhi inapofika, toka ukiwa unamuomba Mola wako akurejeshe nyumbani jioni, hali ya kuwa wewe kama ulikuwa na madhambi, kutoka kwako iwe sababu ya kufutiwa madhambi yako, isiwe kutoka kwako ndiyo sababu ya kuiangamiza nafsi yako. Anaambiwa maneno haya Bwana Kaabu ibn Ujura pamoja na sisi wafuasi wa Mtume Muhammad. Tunakwenda pamoja eh? Rawahu Ahmad wal Bazzar wa rijaluhuma Rijalun sahihun, rijalu sahihi, ni watu wale wa hadithi sahihi. Wa Ibn Hibban, vile vile hadithi ameirawi Imamu Ibn Hibban, illa annahu qal, isipokuwa katika riwaya ya Ibn Hibban amesema Bwana Mtume, sayakunu umarau, watakuja kuwapo viongozi, man dakhala alaihim, atakayejipendekeza na kwenda na kirudi kwa viongozi hao, faaanahum, akawasaidia, ala dhulmihim, katika kufanikisha dhulma zao, wasaddakahum, akawaamini, bikadhibihim, uongo wao, falaisa minna wala falaisa minni walastu minhu walan yarida alayya alhawdha waman lam yadkhul alaihim walam yu'inuhum, na hakutoa msaada ala dhulmihim walam yusaddiquhum fahuwa minni wa ana minhu wa sayaridu alayya alhawdha. Watu katika dunia hii huwa wanajiona watu wa maana, huwa wanajiona watu watukufu, huwa wanajiona watu wa heshima. Kwa sababu gani? Ya kuwa karibu na watu wa dunia. Huwa mtu anajipanua mwenyewe, huwa mtu anajihisi mwenyewe, huwa mtu suruali yake haimtoshi. Kwa nini? Kwa sababu anajiona yuko karibu na watu wa dunia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kumwambia Kaab, na anasema kukwambia wewe kwa kafu ya khitabu, aadhaka Allahu min imarati sufaha, Mungu akuhifadhi kuwa karibu au kuwa katika zama za viongozi masafihi, usishirikiane nao. Tayib, hadithi hiyo pia ni sahihi. Wa anin Nu'man ibni Bashir radhiyallahu anhuma qal kharaja alaina Rasulullah, alitoka mbele zetu mjumbe wa Allah, wa nahanu, hali ya kuwa sisi fil masjidi, tukiwa tumo msikitini. Yawezekana kabisa msikiti wenyewe hapa Masjidu Rasulillah, ni msikiti wake Bwana Mtume Madina. Fil masjidi baada salati al-ishai, alitoka baada ya swala ya Isha. Farafaa basarahu, alafu akanyanyua macho yake Bwana Mtume ila samai, akayaelekeza mbinguni. Na kwa wakati huo msikiti wenyewe juu hakuna kitu Akaelekeza mbinguni. Thumma khafadha, kisha Mtume akainama, yani akainamisha, kwa maana akashusha macho yake. Hatta dhananna, mpaka tukadhania, annahu qad hadatha fi samai amrun, labda mbinguni Mtume kwa kuangalia kule alafu kurejesha macho, labda limetokea jambo Mtume kaliona, pengine anataka kututahadharisha au kutuhofisha, tukawa tumehemewa kwa kweli. Faqal, tukamsikia Mtume anasema, ala, nataka muelewe, nataka mfahamu, maashara sahaba, innal hala washan satakunu baadi umaraun, watakuja nikiondoka mimi viongozi. Viongozi hao yudhilimuna au yadhilimuna, watakuwa wakidhulumu, wayakidhibuna, na wakisema uongo. Matumaini tele, yani kwa matumaini mnaweza mkanenepa, lakini uhalisia mnakauka. Lakini kwa matumaini tu, kila mmoja anaweza akaona kwamba mwaka huu haumalizi, Atakuwa na Prado la milioni 200. Kwa viongozi hao watakaokuja katika zama hizo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema hivyo, ala innaha satakunu baadi, watakuja kuwa baada yangu mimi umaraun, watakuja kuwa viongozi yadhilimuna, hao viongozi watakuwa wakiwadhulumu wanaowaongoza, wayakdhibuna, alafu watakuwa wakisema uongo, wanawapa matumaini, wanawaaminisha kwamba wao ni wakweli, wao ni wapambanaji, wao wako kwa ajili yao. Yakdhibuna, wanasema uongo. Sasa mwenye akili yoyote atawajua viongozi hao madhalimu wamefika hapo kwa dhulma, wanayoyasema ni uongo. Mwenye akili lakini sio watu wote wanajua hilo. Watu wenye akili, hata Mungu alipoumba mbingu na ardhi, waliojua kuwa ni dalili ya kuwa Mungu yupo na ana uwezo, sio watu wote. Shafahamu eh? Walijua watu gani? Wenye akili. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liman liulil albabi, watu wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Wenye akili kila jambo wanalitia akilini. Kwa hivyo wenye akili wanawajua viongozi madhalim, wanawajua viongozi waongo, wanawajua walioingia katika nafasi kwa dhulma. Lakini ulul albab, kwa sababu gani? Wayatafakkaruna, wao wanakaa kutafakari. Tunafahamiana eh? Sasa viongozi hao waongo, faman saddaqahum bikadhbihim, atakaye wasadikisha kwa uongo wao, wama ndio wamalaahum, alafu na yeye akenda akajijaza kwao. Yani kama walikuwa wawili na yeye akaongezeka watatu, kama walikuwa 100 akaongezeka wa 101, kama ilikuwa 200 akaongezeka 201. Ushafahamu? Kama walikuwa 50 yeye akawa wa 51, akafanikisha upande wa huyo dhalim kuweza kufanikiwa. Falaisa minni wala ana minhu, hayuko pamoja na mimi na mimi siko pamoja na yeye. Waman lam yusaddiquhum bikadhbihim, asiyeamini na kusadikisha uongo wao, hata kama uko duniani utagundua wewe kiongozi wa nchi fulani si mkweli, wewe usende ukasema kwamba wewe si mkweli. Usiseme hivyo eh? Hiyo si kazi yako. Ukuambiwa umwambie wewe si mkweli, umeambiwa wewe usiamini uongo wake. Usende kutafuta ugomvi usiokuwa na sababu. Kwanza tufahamiane hilo eh? Usitafute ugomvi uliokuwa hauna sababu. Ukisha kumjua kwamba huyu ni muongo, nyamaza tu, usigande na yale matumaini ya ahadi za uongo. Basi tena usipige makelele, we muongo, we dhalimu, we nani. Ukenda ukatafuta yasiyo kuhusu. Ushafahamu vizuri eh? Sai, mlango wetu mgumu kidogo, kwa sababu ndio tuko katika dunia na maisha tunayoishi ndio hayo. Tayib, wamalaahum, akenda kujaza upande wao, ala dhulmihim, juu ya dhulma zao, falaisa minni wala ana minhu. Waman lam yusaddiquhum bikadhbihim walam yumaliuhum, hakujaza ala dhulmihim, katika upande wao wa dhulma, fahuwa minni wa ana minhu. Rawahu Ahmad biisnadin jayyidin illa anna fihi rajulan lam yusamma, kuna mtu hakutajwa, lakini hadithi ni hasan. Sawa, hadithi ni hasan, hadithi ya Bwana Mtume ambayo inatusomesha kwa ujumla wake haya: man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, Nadhani kwa sasa uwezo wa kuondosha baya kwa kutumia mkono ishakuwa mamnuu, eh? Si ndio jamani? Usije ukenda ukaikuta baya watu ukachukua kikundi chako mkenda mkavunja. Ukiulizwa vipi Uislamu hautaki baa, utafungwa na yatakufika. Umefahamu? Unashuka badala ya kuondosha kwa kutumia mkono wako. Mtume ametuelekeza basi aseme mtu kukemea, fa in lam yastati fabilisani, eh? Aseme jamani, baa zimekuwa nyingi, ndio zinazosababisha zinaa, na zina ndio zinazosababisha watoto wa mitaani na wengine wakatupwa majaani vikiwa vichanga, kwa sababu watu wanapandana kama wanyama, na hao wanaozaa wengine hawajawa tayari kupata mtoto na kumlea, kwa sababu akipata mtoto anahisi muda wa kufanya biashara yake utakuwa kidogo umeshuka, na yeye anaishi kwa kutegemea baina fakhadhaiha, mahala palipo baina ya mapaja yake mawili ndiyo penye biashara yake. Na hata akiwa katika zile siku za dharura, hao wenye biashara yao hutumia dawa fulani ili ikatike ile, ili mradi yeye ende kibaruani. Niliwahi kusema kwamba ukitaka kujua kuna mizigo hapa Zanzibar, wewe unalala mapema na unaamka swala ya alfajiri saa 11, lakini kama kuna maeneo utakaa hiyo saa 10:30, shekhe wangu, utakuta mizigo inarejeshwa. Hizo nguo ambazo amevaa ni nguo za mtu na mkewe avae chumbani. Hivi juzi kuna bwana mmoja aliniambia, mwalimu, ulisema kweli. Juzi nimemuona mwanamke kapakiwa katika bodaboda zaidi ya chupi ya ndani, hana nguo nyingine. Umefahamu? Haya baraka zinakujaje hivyo? Kheri zinakujaje hivyo? Mvua zinanyeshaje hivyo? Mazao yanakujaje hivyo? Samaki tunavuaje hivyo? Mapato yanakuwaje na baraka? Lakini hatuwezi kusema tena basi tuchukie. Shafahamu eh? Kwa hivyo hata kama utakwenda nchi fulani ukaona yale aliyosema Bwana Mtume hapa ndiyo yapo, na wewe ukawa ndio unaishi huko, la msingi chukia kwa moyo wako, usitafute shari na watu. Tumefahamiana eh? Anasema Sheikh Habibu aliwahi kutusomesha, hii dunia ni mzoga. Shafahamu? Kuna watu wanaokula mizoga. Ukenda kuwanyang'anya mzoga wao kutaka kuutupa, hao wanaokula mizoga watakula wewe. Umefahamu? Haya maneno siwezi kumuongopea shekhe, Mungu amrehemu, lakini alituambia hivi, dunia hii ni mzoga, na mzoga kuna viumbe wanaokula. Mimi sitaki kuwataja kwa sababu lile jina sio zuri sana alilotaja shekhe, eh? Lakini wako viumbe wanakula mizoga. Sasa wewe ukitaka kwenda kuwanyang'anya wale wadudu wanaokula ile mizoga ile, wataacha mzoga ile waku shafahamu eh? Kwa hivyo uache mzoga wa dunia, fanya yako, uende zako akhera, Mungu akakupatie radhi zako. Umefahamu eh? Dunia ngumu hii. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala yakunu umaraun, kutakuja kuwapo viongozi, taghshahum ghawashin au hawashin minan nar, viongozi hao wakiondoka katika dunia watafunikwa tu katika moto wa Jahannam, sio mahala pengine pa kwenda. Duniani watakuwa wakishangiliwa, wakipigiwa makofi, lakini kwa uongozi huo watafunikwa tu na moto wa Jahannam. Kwa nini wafunikwe? Yakidhibuna, maisha yao na uongozi wao Silaha kubwa ni uongo, watakuwa wanasema uongo. Wayadhilimuna, maisha yao ni kudhulumu watu haki zao. Faman dakhala alaihim fasaddaqahum, atakayeingia kwa watu hao akawasadikisha bikadhibihim, uongo wao, wa aanahum, akawasaidia ala dhulmihim, falaisa minni, huyo hayuko pamoja na mimi, walastu minhu, na mimi huyo simtambui. Waman lam yadkhulu alaihim, asiyekwenda kwa viongozi kama hao, wayusaddiquhum bikadhibihim, na ikawa hakuwasadikisha kwa uongo wao, wayuinuhum ndio ala dhulmihim, ikawa hakuwasaidia katika dhulma zao, fahuwa minni wa ana minhu. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban binahawihi, illa annahu qal, isipokuwa Ibn Hibban amesema faman saddaqahum bikadhibihim wa aanahum ala dhulmihim fa ana minhu bari'un wa huwa minni bari'un, mimi niko mbali naye na yeye yuko mbali na mimi. Mlango wetu huo, babu thawabi mani itazala au babu thawabu mani itazala adhalamata, atakayejiweka kando na madhalim, falam yusaddiquhum bikadhibihim walam yuinuhum ala dhulmihim. Hadithi itakuwa zimemaliza hapo. Mwenyezi Mungu Subhana atuwafikishe kwa fadhila na rehma zake, atuchagulie viongozi ambao sio madhalim, atuchagulie viongozi ambao sio waongo, atuchagulie viongozi ambao wenye hurma na wale wanaowaongoza, na watuongoze katika zile taratibu ambazo Allah na mtume wake wanaziridhia. Tukiwa tunakwenda ukingoni kwa kitabu hiki, tunakuja katika mlango wa tauba, thawabu taubati ila Allah, thawabu za mtu kutubu na kurejea kwa Allah. Qala Allahu Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema. Ziko aya nyingi kidogo, lakini tumezisoma mara nyingi, kwa hivyo tutapita haraka haraka. Inna Allaha yuhibbu tawabina, Mungu anawapenda wale wote wenye kurejea kwake, wenye kutubu. Wa yuhibbu almutatahirina, na anawapenda wale watu siku zote wanajisafisha na kujitakasa na madhambi na maasi. Waqala taala, Mwenyezi Mungu amesema tena katika Suratu Nisa, innama taubatu, hakika si vingine tauba, ala Allahi, mbele ya Mungu anayoitambua kwamba mja wangu katubu, lilladhina ya'maluna sua, ni ya wale wenye kufanya madhambi, bijahalatin, kwa kupitiwa na ujinga, thumma yatubuna min qaribin, kisha wakizinduka wanaomba toba si muda mrefu, faulaika yatubu Allahu alaihim, hao Mungu anapokea toba zao. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mungu anajua nani anayetubia kikweli. Hakima. Kwa nini ameweka mlango wa tauba? Ni kwa sababu Mungu ana hikma. Wakala taala katika Almaida, faman taba min ba'di dhulmihi, atakayetubu baada ya dhulma aliyokuwa ameishi nayo au dhulma aliyekuwa ameifanya, wa aslaha, akatengenea katika twaa, fa inna Allaha yatubu alaihi, Mungu atampokea. Amesema tena subhana katika Suratul A'rafi, walladhina amilu sayiati, wale wote waliofanya madhambi na maaswi, thumma tabu min ba'diha, kisha wakatanabahi wakazinduka wakamuomba msamaha Mola wao baada ya maasi hayo, wa amanu, wakaamini imani ya kweli, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, Mola wako baada ya wao kutubia ni msamehevu, tena Mola wako ni mrehemevu, atawarehemu.
Amesema tena subhana katika surati Hud, wa anistaghfiru rabbakum, Mola wenu anakwambieni muombeni msamaha, maana nyewe wenyewe hamna habari hiyo eh? Mungu anakutakeni yeye, basi kwa hayo mulio mkosea muombeni msamaha. Sawa sawa na mtoto wako kakosa eh? Basi kakaa tu hataki kuja kuomba msamaha, unakwenda kumwambia wewe mtoto, mboni mgumu kiasi namna hiyo? Hebu sema angalau baba nisamehe. Ushafahamu eh? Sema angalau baba nisamehe, mboni mtoto mgumu eh? Ushafahamu? Kwa hivyo Mungu anatuhimiza yeye, basi wa anistaghfiru rabbakum, basi ombeni msamaha kwa Mola wenu, mshalikoroga sana, rudini kwa Mungu mumuombe msamaha. Thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kikweli kwake yeye. Yumatiukum mataan hasana, atakuwekeni hapa duniani katika maisha bora kabisa. Sawa, ila ajali musamma, mtatononoka na kuneemeka mpaka muda maalumu uliotajwa kwamba wewe uondoke katika dunia eh? Wayuti kulla dhi fadlin fadla, na Mungu kwa fadhila zake atampa kila aliyefanya mambo mazuri, atampa fadhila zake. Mungu atampa, siku hizi wanasema maua eh? Vijana wanasema maua, atampa maua yake. Umefahamu? Ukifanya vizuri Mwenyezi Mungu atakupa maua yako. Tunakwenda pamoja katika surati Taha. Mwenyezi Mungu anasema wa inni la ghaffaru, mimi wallahi ni msamehevu. Kwa nani? Liman taba, kwa yule ambaye atatubia, wa amana, akaamini imani ya kweli, wa amila swaliha, akafanya matendo mazuri, thumma ihtada, kisha akaongokea katika hayo mpaka kuondoka kwake katika dunia. Katika surati Al-Furqan, illa man taba wa amana wa amila saliha, atakayetubu na kuamini na kufanya matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, watu hao afwa, watu hao yubaddilu Allahu sayiatihim, Mungu yale madhambi yao atayabadilisha kwa furaha yake. Baada ya kumuona mja wake ametambua nafasi ya Mola wake, ametambua utukufu wa Mola wake, akatambua thamani ya kumuomba msamaha Mola wake, basi sio Mungu anamsamehe tu, badala yake yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, yale madhambi yale hata kama yalijaa mpaka mbinguni, Mwenyezi Mungu atayabadilisha ziwe thawabu zijae mpaka mbinguni. Wa kana Allahu, sifa yake Mwenyezi Mungu ghafura rahima, msamehevu na ni mrehemevu. Katika surati Shura Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi yakbalu taubata, yeye Allah anapokea samahani, anapokea tauba. Yakbalu taubata an ibadi wa yafu ani sayiati, yale madhambi anasamehe. Wa ya'lamu ma taf'alun, na Mungu anayajua mnayoyafanya. Kwa hivyo ukitubia, tubia kikweli, Mungu anajua. Vile vile Subhana amesema katika suratu Taharimi, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mungu anataka toba ya kweli. Ukirudi kwa Mungu, rudi kweli. Mungu hataki kutaniwa, anataka kweli ujute, anataka kweli ung'oke, anataka kweli uweke azma, sitorudi tena kule nilikokuwa nimekwenda. Anataka hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Atawatia katika pepo zake, min tahtiha al-anhar. Katika suratu Maryam, Illa man taba wa amana wa amila saliha faulaika yadkhuluna aljanna, watu wenye kutubia na kufanya matendo mema, hao ndio watu watakaoingia peponi. Wala yudhlamuna shay'a, na hawatodhulumiwa chochote. Waje kukiuliza, mboni mie nilitoa sadaka sioni humu, hapatokea hilo. Waqala taala, akasema tena subhanahu wa taala katika surati Ghafir, anasema Mola mtukufu, alladhina yahmiluna al-arsha, wale malaika watukufu wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, waman haulahu, na wale malaika walio pembekezoni mwake, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wote hao wanamsabihi Mola wao na kumshukuru, wayuminuna bih, na wanamuamini imani ya kweli, wayastaghfiruna, alafu wanawaombea msamaha lilladhina amanu, wanawaombea msamaha wale waumini. Wanasema nini? Rabbana, ewe Bwana wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienelea kila kitu kwa rehma. Rehma zako ya Allah zimekienelea kila kitu, lakini vile vile unakijua kila kitu. Faghfir lilladhina tabu, tunakuomba ya Rabbi wasamehe wale waliotubia, wattabau sabilaka, wakafuata njia yako, waqihim adhaba aljahim, tunakuomba uwahifadhi na moto wa Jahannam. Rabbana, ewe Bwana wetu. Hawa ni malaika katika arshi huko, wamebeba arshi ya Allah, wanakuombea wewe kama utarudi kwa Mola wako. Wa adkhilhum jannati adnin, tunakuomba uwaingize na kuwaweka katika pepo za ukazi wa milele, allati wa'adtahum, pepo ambazo umewaahidi, wasiingie peke yao, waman salaha min abaihim, na baba zao pia ya Rabbi waingie pamoja nao. Tukisema mababa na mamama hapo, min abaihim, aingie mtu na baba yake, aingie mtu na mama yake, wa azwajihim, na wale wanaotusaidia usingizi. Hapo ndio mahala penyewe bwana, asikudanganye mtu shekhe. Shekhe asikudanganye mtu jikoni bwana, msalie Mtume bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanawake, alafu akasema tuoe. Unajua madhumuni makubwa, litaskunu ilaiha. Ili neno pana wanawazuoni wamelieleza kwa tafsiri nyingi. Ukienda kwa Imamu Ghazali, neno hili litaskunu ilaiha, subhanallah, ile ilaiha min maaniha alintihau, maana yake utengeneze mazingira na mambo mpaka ufikie kupata mke, huyo mke uweze kutulia. Ukikurupuka tu kwa sababu mmesoma shule moja ukaoe, utakiona cha moto. Umefahamu eh? Inatafutwa familia gani ya kwenda kuoa, anatafutwa mtoto gani wa kuolewa. Ushafahamu? Haolewi mtu kwa rangi yake, haolewi mtu kwa sababu kafika chuo kikuu, anaolewa mtu kwa dini yake. Allahu akbar, litaskunu ilaya. Shekhe, hapo usifanye maskhara. Lau ningelikuwa na nguvu mie saizi nshakamilisha wanne, umefahamu bwana? Lakini nguvu imekuwa ndogo. Nguvu ya afya yenyewe jua lishakuisha, lakini nguvu hata mfuko. Manake ukiwa wanne angalau matumizi yako yasipungue 80,000 kwa siku, eh? Umefahamu? Angalau yasipungue hapo. Sasa hiyo nguvu hiyo ndio kidogo inaleta mashaka, lakini kwa vitoto vilivyopo mwalimu, na siku hizi ukienda ukimwambia tu mtoto nataka kuja kukuoa mimi, lakini unaziona hizi, nakwambia siku hizi masaa mwalimu, nyie watu wazima kama njia hasa ndio raha. Au waume wenyewe siku hizi vidogo vidogo vikorofi kama nini, unasema umeshaingia wewe. Umefahamu? Shahidi Mungu nakwambia, watu hawataki vijana ume vidogo vidogo hivi barobaro hivi. Watu washaona mashaka yake, wanataka waume waliokuwa washatulia bwana, akili zao zimetulia. Wallahi alazim. Taka mtu mwenye akili zake bwana.
Wanarejea kule kule kwa zamani.
Ehe.
Mfahamu? Sasa mimi hata sina tatizo. Wazee je, watakubali? Si nikikubali mwenyewe tu, mimi nitakwenda kusema kwa baba na mama. Kitoto hicho. Shehe Nyundo alikuwa anasema hapa ana mitungi ya gesi, ndio kwanza mitungi ya gesi miwili. Ukikiweka hapa shekhe, hata kama ulikuwa na baridi unapata ile, kama umepigwa na umeme vile unatetemeka. Na Mungu amrehemu rafiki yetu Bwana Nyundo, tutakutana naye peponi inshallah, hakuna wasiwasi katika hilo. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tutakutana naye peponi. Wa adkhiluhum jannatin tajri jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim, na wake zao na waume zao. Ndio neno zauji, eh? Zauji linakusanya mume, linakusanya mke. Ikija kwa zauja kwa tee ndio ina maana ya mke, sawa. Wa azwajihim wa dhurriyatihim, na watoto wao. Innaka antal azizul hakim, wewe ni Bwana mwenye sifa za kushinda tena ni mwenye hikma. Waqihimu sayiati, wahifadhi na mabaya, wahifadhi na madhambi. Wa mantaqi sayiat, na yule ambaye wewe utamhifadhi na madhambi au na adhabu ya umaidhin siku hiyo, faqad rahimtahu, itakuwa umemrehemu. Wadhalika huwa alfawzu alazim, mafanikio makubwa kabisa kusalimika na adhabu siku ya Kiyama, eh? Wal ayatu fil babi kathira, aya zinazohusiana na mlango huu ziko nyingi na muda wetu utakuwa umekwisha, lakini tuisome hadithi moja kwa sababu ndiyo kitabu chenyewe cha hadithi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah man taba, atakayeomba msamaha kwa Allah kabla an tatlua shamsu min magharibiha, kabla jua halijachomoza kutoka upande wa magharibi kwenda mashariki, taba Allahu alaihi. Lakini juzi tulisema sasa hivi jua kwetu limezama hapa, eh? Hatuna uhakika kama kesho jua litachimbuka kutoka mashariki. Inawezekana usiku wa leo ndio jua likaambiwa lichomoze kutoka wapi? Magharibi. Kwa hivyo mtu atubie kabisa leo. Ushafahamu? Wa anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam lau akhta'atum, lau mungelikosea mkafanya madhambi, hata tablugha samaa, mpaka miji dhambi ikafika mbinguni, thumma tubtum, kisha mkarudi mkaomba msamaha kwa Mungu, lataba Allahu alaikum, Mungu angelipokea toba yenu wala hana wasiwasi katika hilo. Rawahu Ibn Majah biisnadin jayyid. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liljannati, inayo pepo thamaniyatu abwabin, ina milango minane. Pepo ina milango minane. Sab'atun, milango saba, mughlaqatun, imefungwa. Wa babun maftuhun litauba, na kuna mlango mmoja uko wazi kwa ajili ya wenye kutubia, babu tauba. Hatta tatlua shamsu min nahwihi, mlango huu haufungwi mpaka jua litoke upande ule jua linakozama. Likitoka jua huko, mlango huo wa toba ndio umefungwa. Tumefahamiana? Allahumma ja'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin waghfir lana waghfir abaana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa mashayikhina wa muallimina wa azwajina wa auladina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.